Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kurudia mabaki na kutengeneza sabuni tena. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana.
Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise Usindikaji Unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Okay, sasa kabla ya yote tuna magrupu yetu ya WhatsApp, tuna madarasa mbalimbali ambayo wewe unatakiwa ujiunge kama unahitaji. Madarasa haya ni yapo kwa WhatsApp. Kuna darasa la bubuyu wa Zanzibar, kuna darasa la vijora vya batiki, kuna darasa la usindikaji wa pilipili, pia tuna darasa mchanganyiko la sabuni na madarasa mengine kadha wa kadha. Kama unahitaji unaweza ukanitafuta WhatsApp, kwenye description pana linki itakupeleka WhatsApp. Tuna watu wengi sana wamefanya vitu vizuri sana huko WhatsApp. Twende kwenye somo la leo, jinsi ya kurudia mabaki ya sabuni. Hatua ya kwanza nilichanganya caustic soda solution kama kawaida, nilichanganya caustic na maji kama hivyo. Hakikisha unavaa gloves. Ukishavaa gloves hivyo, unavaa maski na miwani yako, gunboot mguuni, kila kitu kwa ajili ya kujilinda na hii caustic solution. Hii na kidogo inawasha, kwa hiyo jitahidi kujikinga vizuri. Tunakwenda kuzalisha sabuni ya kawaida, ila kama kuna mabaki yanabakia, wengine wanayauza kwa bei rahisi, uelewi unafanyaje. Hebu iangalie hii video hadi mwisho, utaona jinsi gani unaweza ukarudia mabaki yako kwa kiasi gani. Kuna kitabu chetu kinaitwa Mwongozo wa Kufungua Kiwanda cha Sabuni ya Mche au Magadi. Kwa hiyo hicho kitabu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp. Unaweza ukakiopti hicho ukapewa viasi gani ambavyo unaweza ukaweka au vipimo gani ambavyo unaweza ukavitumia. Haya ndo mabaki yetu ambayo yapo, ambayo tunakwenda kuyarudia. Pia kuna mengine haya hapa, siku mbili yalibakia haya mabaki, huwa yanabakia wakati wa kukata sometime, au labda unavyotengeneza limwagika chini, huwa hatuachi kitu. Hatua ya kwanza unayakatakata yawe madogo madogo. Umeona hapo yamekatwa katwa, yamekuwa madogo madogo. Nataka yatengenezwe. Umeona hizi sabuni zilizopo hapa, hizi zimetengenezwa kwa mabaki ambayo yalibakia. Kwa hiyo kuna mabaki yalibakia, ndio hizo sabuni. Nataka hayo mabaki yatoe sabuni kama zile pale zilizopo meza. Okay, basi kama hivyo tunaendelea hapo kama hivyo, mabaki yetu ni kama haya. Kwa hiyo nachukua jaba langu kama hilo, naweka mafuta humo. Nikishaweka mafuta nitayaweka yale mabaki yangu, na hiyo sehemu huwezi kuiona. Umeona hapa mabaki nimeshayaweka humo na yakoroga hapo chini. Kwa hiyo nikishakoroga hivyo na kwenda kuchukua caustic soda solution ambayo nimeshachanganya. Vipimo vya kuchanganya caustic soda, kiwango cha mafuta, kila kitu kipo kwenye kitabu chetu. Kama utahitaji utakinunua kile kitabu, tutakutumia. Kwa hiyo ni wewe tu kama unahitaji unaweza ukavipata hivyo vitu. Lazima ugharamie, si unajua ujuzi hauwezi kupata bure moja kwa moja, haiwezekani. Na hata wewe unaweza usichukulie simple kitu ambacho umefundishwa au kitu ambacho wewe unahitaji upate pesa. Kwa hiyo unaweza usichukulie hivyo. Umeona hapa nimeshachanganya mabaki yangu, wale wazoefu kama muogo hivi ambao umechemshwa afu umechanganywa hivyo. Kwa hiyo hapa unakoroga, kwa hiyo sabuni, yale mabaki yanachanganyika na sabuni, hayawezi kuyeyuka yote, ile yakoroge kwa muda kidogo. Halafu hapo ukishamaliza hapo unakwenda kumwaga kwenye mold yako, kwenye lile boksi lako ambalo umeandaa. Boksi langu ni la chuma ila nimeweka nylon kwa sababu grease sikuwa nayo, kwa hiyo niliweka hivyo ili kuzuia isigande. Kwa hiyo umeona haya mabaki yanaonekana hapo, ila ikisha kauka hiyo haionyeshi kama kuna mabaki yamebakia. Kwa hiyo hiyo ndo sabuni yetu tumeshaiweka hapo. Mimi sitaki iwe na rangi ya blue, napenda iwe hivi. Na sababu gani nimetengeneza hizi?
Kwenye kitabu chetu nimejaribu kuelezea namna mbalimbali ya kufanya sabuni na iweze kukupa pesa na faida juu. Usifanye kila kitu ambacho watu wanafanya, sio kila siku magadi tu. Kwa hiyo sabuni yangu ikawa tayari baada ya masaa 12 ilikuwa tayari. Hapa naanza kukata. Nadhani video za kukata zipo, ila nilisimamisha sabuni hiyo nikalaza kibao changu ambacho natumia kukata. Kama hivyo unavyoona hapo, niko na ndugu yangu bwana Texas, anaitwa Texas, mji mmoja maarufu sana kule Marekani. Ila yeye anaitwa hivyo Texas, jina la utani, jina tu la utani, ila ndo maarufu hilo. Ukimtafuta kwa jina lingine huwezi kulipata. Basi nipo na ndugu yangu hapa ameanza kuchora. Kama kawaida huwa tunachora upande mmoja afu upande wa pili tunakata. Waya naotumia leo kukatia hapa sio mshipi, natumia ule waya kama ule wanaotumia kuvutia umeme au kuleta umeme ndani, ule waya wa ndani wa umeme. Katika zile nyaya za umeme ndani zinakaa tatu, moja huwa haina nini, haijavaa, inakuwa ina nini, ndio hii hapa waya wa kopa kama hii. Kwa hiyo nimeshachora upande wa kwanza na kwenda kuweka kamba kwenye mstari ambao nimechora, kisha nakata. Umeona hapa kama tumeshangaa fulani, hiyo kamera inasetiwa alafu mimi nakuja kukata. Maana sisi wawili tu ambao tulikuwa tunaifanya hiyo kazi ili tuweze kukata. Video za kukata zipo, unaweza kaandika hapo ukaingia kwenye description ya sabuni za magadi ukaonyeshwa sabuni ya kukata. Milengo mantiki sana sio kukufundisha jinsi ya kukata. Nadhani mnafahamu. Ila kuna watu bado nawachika hadi kesho, kwa nini mnakata na kisu sabuni? Inakupa faida gani? Haiwezi kukupa faida. Acha kuishi kiholela. Jifunze vitu, jifunze, tafuta ujuzi, ujue, afu ujue kufanya vitu, usikate kwa panga wala kisu. Mimi nikigundua hilo swala, hey, I say, kwanza sio ustaarabu na huwezi kupata faida, na nyinyi ndio mtaendelea kulalamika sabuni hazilipi, sabuni hazilipi, kwa sababu mnafanya vitu kiholela, unakata kwa kisu, haupati faida, miti inakunja, soko unaharibu, vitu vingi sana. Jifunze vitu, tafuta ubongo. Ubongo unahitaji maarifa, mwili unahitaji chakula ili ujijengee protein, vitamin na vitu mbalimbali. Ila ubongo unahitaji maarifa. Jifunze kila siku, usione hasara kujifunza. Na moja ya vitu ambavyo vinatuangusha wajasiriamali ni kusimamia misimamo ambayo imepitwa na wakati. Yaani unaweza kwa mtu akasimamia msimamo wake ambao teknolojia yenyewe imeenda imeshapita hicho kitu. Kwa hiyo jitahidi kujifunza kwa watu mbalimbali. Kwa nini Salanga anafanya hivi? Kwa nini fulani anafanya hivi? Au kwa ngoja mimi nitajaribu hii, nitafanyaje hii? Kwa hiyo hivyo, ila ukihitaji mwongozo zaidi na kitabu changu cha mwongozo wa kufungua kiwanda cha sabuni ya mche na magadi. Nimezungumzia hicho hicho. Endapo na kitabu kingine cha jiandalia ajira, kile kina masomo mengi, ila hichi kitabu cha mwongozo kipo peke yake. Na hata ukinitafuta niambie nahitaji kitabu cha mwongozo wa kufungua kiwanda kidogo cha sabuni ya mche na magadi, nitakuhudumia. Ukiniambia tunahitaji kitabu, nitakupa kile chenye masomo mengi zaidi, na pamoja na sabuni ya mche na magadi ipo, ila haijaelezewa kwa upana kama ilivyo kwenye hichi kitabu ambacho nimekuambia hicho cha mwongozo. Kwa hiyo hapo tunaendelea kukata, na hapo inaweza tukapata mabaki, alafu mabaki hayo tutakatakata kesho tukayatumia tena tukayachanganya tena. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo unaweza kujifunza jinsi ya kurudia mabaki. Mimi naitwa Fasadi Salanga au Mwalimu Salanga, nadhani mnanifahamu. Tuko kutoka 0 subscriber hadi leo tunaendelea kupambana na imani. We mdau, kama mgeni kwenye hii channel, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine waweze kujifunza mambo haya ya ujasiriamali. Unaweza ukashare kwa watu wengine au unaweza kusubscribe kila tunavyoweka video mpya, na sisi na wewe utaweza kuziona. Na sisi huwa kazi yetu ni kukustua fursa gani ambayo iko mtaa inalipa, na wewe tunakustua. Wale wanachuo ambao wamemaliza hawajapata ajira, usijute, unaweza kufanya project yoyote na ikakupa pesa. Usijadili sana, usiwaze sana, jaribu kuwekeza muda na time kujifunza kitu ikakupa pesa. Kama mama zangu wa nyumbani, jaribu kufikiria zaidi, inaweza ukafanya project yoyote ile ndani ya Sunrise au na vitu vingine vikakupatia pesa mzuri mno na maisha yakaendelea, na unaweza usijutie ajira yako ambayo umeikosa. Kila kitu Mungu anafanya na maana yake. Mimi naamini hivyo, mimi binafsi naamini hivyo. Kama na wewe huwa unaamini hivyo, unaweza ukaweka alama ya moto hapo au ukatoa comment yako hapo chini. Kwa hiyo hapa tunaendelea kukata hivyo. Nadhani hapo juu kunaona kuna mabaki fulani hivi, sijaona hapa. Sabuni zetu tunazitoa bado mbichi, baada ya muda fulani zitakuwa zimesha kauka. Hizi ndo sabuni zile zenye mabaki, zinaonyesha tu vinundu kwa mbali, na baada ya muda vinakauka safi kabisa, zinatoka sabuni safi kabisa bila shida yoyote. Naona pale pembeni kuna muhuri kama hivyo. Hizi ndo kazi zetu. Umeona hapo sabuni sehemu ndogo tu unapata sabuni nyingi, na kama umekata na mashine, wengi wananitafuta sana, wananiambia mashine gani umetumia kukatia, ila mimi natumia waya kukata hii sabuni, na kila siku ndo huwa nawasisitiza mtumie waya.
Mwingine anaiona waya kazi, anataka yeye simple mteremko ule, anataka yeye apate mashine. Gharama ambazo unafikiria kununua mashine, bora uwekeze kwenye kununua mafuta, alafu utengeneze sabuni nyingi zaidi ili zikupe faida. Zikikusha kupa faida nyingi sana, ndio utawaza kununua mashine. Usiwaze kununua mashine wakati mtaji wako mdogo. Hebu boresha kwanza mtaji. Kukata sabuni ni kitu kimoja cha kawaida mno. Kama una vikundi vyako unahitaji kufundishwa sabuni, unaweza kunitafuta kwa WhatsApp nikakupa utaratibu wake unafanyaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sabuni zetu ni kama hizo unavyoziona hapo, hizo tumezikata hapo tayari kwa kuwekwa kwenye boksi na kupelekwa sokoni. Kwa nini nimekata sabuni za aina hii ukubwa huu? Kutokana na soko langu mimi. Ukija nitakuelekeza. Kwenye description kuna namba yangu ya WhatsApp. Hebu nisalimie, halo, habari, nahitaji kitu fulani. Usitume tu mambo ukakaa kimya. Hata yaani ni ngumu sana kusaidiwa. Hebu taja shida yako ile ya moja kwa moja, iwe rahisi sana kusaidiwa. Kwa hiyo ni hivyo. Hizi ndo sabuni zetu kama hivyo. Hapa nakwenda kugonga muhuri. Muhuri inategemea na wewe unataka muhuri wa aina gani, namna gani utapata muhuri, utaelekezwa. Huduma zetu pia unaweza ukajiunga na grupu letu la sabuni, grupu mchanganyiko la sabuni, ukasoma hivi vitu na ukajifunza na ukapata vitu vingi sana, na watu wengi walishajifunza. Hebu ingia kwenye playlist hapo, utakuta video za mirejesho, utaona wanafunzi wa mbalimbali wa online ambacho wanakifanya. Au unaweza ukafollow page yetu Instagram imeandikwa Jifunze Ujasiriamali, ukaona kazi zozote zile za wanafunzi wetu kwenye magrupu wanachokifanya. Nadhani hapo tumeelewana. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nikutakie siku njema, siku njema. Mungu akubariki sana wewe mjasiriamali. Kumbuka, ndoto ni kile kitu ambacho kinakunyima usingizi. Mimi ilininyima usingizi sabuni. Wewe kitu gani kinakunyima usingizi? Comment hapo chini, mimi nitafarijika sana kuona comment yako. Nikutakie siku njema. Bye bye. Akili ya ushindi haikati tamaa.